Mambo vipi Dar es Salaam Tanzania, karibu sana. Hii hapa ni Live Talent kutoka CMB Bright TV, Instagram, Twitter, my YouTube kule tunatumia CMB Bright TV, lakini sio mbaya kama utaamua kunigusa pale Instagram natumia presenter_Modizo, alafu jambo linakaa sawa. Acha niendelee kukukumbusha wewe mpambanaji mwenzangu ambaye time hii uko kwa daradara unatafuta abiria, chukua tano hiyo. Lakini wewe ni bodaboda uko kijiweni sasa hivi tunapigwa na jua na uvumilivu unakaa sawa. Nikwambie tu Mwenyezi Mungu hajawahi kumlaza mpambanaji na njaa hata siku moja. Amini sana kwenye unachokiamini. Leo kwenye Live Talent ni naye kijana kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava. Anaitwa nani, amekuja na nini mimi sielewi, lakini yeye ni moja ya mtu ambaye amepata nafasi leo kwenye Live Talent. Karibu tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Wewe mshikaji wangu ambaye ni mwanafamilia mpya kabisa wa CMB Bright TV, enjoy your day. Na ukiwa unaishi kwenye Live Talent una enjoy kwa sababu ndio sehemu ambayo tunaleta vitu kibao kutoka mtaani. Tunaleta wenetu ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, hip hop, reggae, gospel, ukichanganya na kasda tunawaleta hapa ili Watanzania waone kwamba kuna thamani ya vijana mtaani, wana talent, wanakosa tu nafasi ya kuonekana. Sasa hii hapa ni moja kwa moja kutoka CMB Bright TV. Bana, vipi kwanza?
Fresh mwanangu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mbona umepoa sana?
Hamna vibe mzee.
Wewe ni moja ya watu ambao wanafanya muziki.
Yes.
Unaitwa nani bro?
Naitwa ASAM.
ASAM.
ASAM Music.
Aina noma. Leo tuko na ASAM. Ndio hivyo eh? Upcoming artist wa muziki wa Bongo Flava. By the way, kuna vitu nataka kufahamu vingi kutoka kwake kwa sababu jina la usanii ni jina hizi sana, lakini ndani je, kuna package ambazo tunazihitaji? Ushawahi kurekodi ngoma yoyote ile mzee?
Yes.
Inaitwaje hiyo?
Kuna ngoma nilirekodi inaitwa Ulichoka.
Ulichoka, si ndio?
Yes.
Kuna sababu yote ilikupelekea ukaona uachie hii kazi?
Sababu ipo kwa sababu kuna vitu vingi sana waga kabla sijatoa nyimbo waga naviangalia mtaani pia, kwa sababu mwanamke au familia inapoachana wengi sana wanaume wana washushia lawama wanawake kwamba wao ndo wenye sababu we mpaka wao kuachana na kutengana, kitu kama hicho. Kwa hiyo nikaamua nitoe kazi ambayo binafsi kama mimi au huyo mtu alioachana naye au mwanamke wake ameachana naye huko mtaani asitoe lawama. Kuna muda mwingine wanaume tunakosea, unajua.
Yes.
Yes, ndio maana nikaamua nitoe kama ujumbe, sio wasichana tu, kila msanii wengi, wasanii wengi sana.
Kabla tujaja sasa kwenye hiyo ngoma ambayo unayo, ukimtoa mkuu wa mkoa ambaye alipita ndani ya jiji la Dar es Salaam, nazungumzia Mheshimiwa Paul Makonda. Kassim Majaliwa alikuwa mkuu wa mkoa wangapi katika jiji la Dar es Salaam?
Hiyo sijafahamu kwa sababu mimi ni mgeni katika mkoa wa Dar es Salaam, so sijakaa kuchunguza sana kwamba waziri yupi au nani ametoka kwenye uongozi, nani kaingia, hilo sikufuatilia sana.
Unamfahamu Kassim Majaliwa?
Yeye namfahamu kwa sura, lakini sijai kumuona live.
Ni nani huyo?
Huyo ni waziri mkuu.
Jipigie makofi. Lakini hujui tu alitawala mwaka gani Dar es Salaam kama mkuu wa mkoa.
Yes.
Itakuwa imekaa poa kweli, hujui kitu kama hichi kweli?
Haiko sijui mzee.
Unapenda mziki au mziki unakupenda wewe?
Yaani mimi naupenda mziki na mziki unanipenda pia.
Una uhakika?
Yes.
Hebu chungulia namba za wanaofanya mziki, unaiona nafasi yako kweli?
Nafasi yangu ipo kama nikipambana, ya nafasi yangu ipo. Naamini hivyo.
Unafikiri nani tumsogeze ukae wewe kwenye hao ambao unawafahamu?
Marioo.
Tumtoe Marioo.
Yes.
Sasa hebu tuenzetu kwenye kile ambacho unacho nione kweli kuna umuhimu wa kumsogeza Marioo. Kamata mic.
Hivi tuseme shetani au kiburi? No. Nilijisaulisha tu mwenyewe. Nilimsahau kwa sababu ya do. Ona yananirudi mwenyewe. Sikujua ukitenda ubaya unalipwa ubaya. Oh jamani, mapenzi yanaumiza ile mbaya. Sikujua ukitenda ubaya unalipwa ubaya. Oh jamani, mapenzi yanaumiza ile mbaya. Ae.
Hii ngoma inaitwaje?
Ulichoka.
Unaifananisha na wimbo gani wa Marioo?
Wimbo unaofananisha hii na Marioo, kuna wimbo fulani unaitwa Aya. Wimbo fulani unaitwa Aya.
Wa Marioo unaendana kidogo na hii kazi ya ASAM.
Ama inaendana endana fulani.
Tunamsogeza Marioo, tunampachika ASAM.
Yes.
Tunamheshimu Marioo au hapa tunakuwa tuna cut down?
Marioo mimi namheshimu Kwa wakati mwingine, muda mwingine kwenye music unaona kabisa mimi na ndoto ya kufika kama yeye na kumzidi yeye pia.
Hakika.
Yes.
Unafahamu mziki vizuri, yani industry ilivyo.
Mziki na ufahamu, isitoshe kwenye game la sasa hivi na ufahamu mziki vizuri.
Mziki una changamoto gani?
Bro, ukizungumzia kwenye upande wa changamoto, changamoto zipo nyingi sana kwenye muziki. Umeona, watu wengi wanaelezea changamoto, lakini kwa upande wako wewe au kwa mtu anaozungumza, kila mtu anaona changamoto yake ni zaidi ya mtu mwingine, lakini changamoto zipo kwenye muziki.
Papo unakutana na caption pale Instagram. Mfanyabiashara mmoja tu wa duka la nguo anaamua kuandika kwamba da, ukifanya biashara na wasanii ukaze moyo, ni watu wa kulialia sana, wapunguziwe bei. Unaipokeaje?
Yeah, kutokana na hali ya msanii alivyo, umeona. Ndio wengine unaweza kwenda pale ukataka nguo ambayo unaweza kwenda kushuti, umeona. Lazima ujielezee, si unajua sisi wabongo.
Sawa.
Lazima ujielezee hali yako ilivyo. Kama atakubaliana basi utachukua nguo, kama hatakubaliana naye basi fresh.
Kwa upande wako, kati ya haya makosa ambayo unakwenda kukupitisha, lipi ni kosa kubwa? Kubaka, kuiba, kuua.
Yote ni makosa, ni makosa makubwa.
Ushawahi kushiriki lolote hapo?
No.
Ushawahi kuiba?
Hapana.
Kudhulumu?
Hapana.
Kudhulumiwa?
Nisha kudhulumiwa.
Kuna mtu yote unamdai mtaani?
Wapo. Wapo.
Wanaokudai?
Wanaonidai wapo pia, japokuwa mimi ujue kazi zetu za
Wapo wanaokudai.
wanaonidai wapo.
Una mpango wa kuwalipa lakini kupitia mziki.
Yes. Yes, na imani nitawalipa.
Na wao waliwekeza kupitia mziki wako.
Naam.
Waliwekeza kupitia mziki, yani ufanye mziki alafu uje uwalipe.
Amini hapana, ila kutokana na maisha ya msanii anayopita, ujue huwezi ukatoboa ukiwa peke yako, huwezi ukafanya jambo bila kumshirikisha mtu au kukopa sehemu fulani. Umeona? Hiyo inatokeana wachache sana, japokuwa wapo lakini ni wachache sana. Unaweza kwenda kwa mshikaji wako na mwambie, wewe mwanangu, hapa na kipengele hiki na hiki na hiki, kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime dola fulani, zenda kurudishia. Lakini unafikia wakati sasa ule muda ulioahidi kurudisha haujapata hela, umeona?
Ushawahi kufanya matumizi ukalipa dola?
Dola. No, hapana.
Wewe ni Tanzania shillings.
Yeah, Tanzania shillings.
Lakini marafiki zako washawahi kukuazima dola.
Hapana, yani nikizungumza dola inamaanisha kwamba yani ni lugha yani ya kimtani mtani. Dola maana yake inamaanisha, sio inamaanisha kwamba dola, hapana.
Okay. Unaifahamu Zanzibar bro?
Zanzibar naifahamu ila sijawahi kufika.
Lakini unaisoma vizuri tu kwamba kuna nchi inaitwa Zanzibar.
Yes.
Hii nchi inapatikana wapi bro?
Tanzania.
Okay, Zanzibar lakini.
Yeah.
Sawa, unamfahamu rais wake ni nani?
Rais wake namfahamu. Anaitwa Amini
Dr. Cheni, Dr. Cheni au?
Nasir.
Zito.
Hapana.
Nani?
Limenitoka kidogo ji.
Sawa, unafikiri kuna kanuni za kwenda Zanzibar ukiwa na passport nchini Zanzibar, yani kutoka hapa Dar es Salaam?
Ipo kwa sababu unaenda nchi tofauti.
Zanzibar wako poa sana mwana.
Wapo poa.
Unatamani kufika nchini Zanzibar lakini.
Natamani kufika
Okay. Zanzibar.
Zanzibar.
Ukipata show Zanzibar sasa hivi, ni msanii gani unatamani kwenda naye? Kwamba huyu nitambeba kwenda naye nchini Zanzibar.
Msanii ambao nitambeba, yani kama nikipata show labda msanii naopenda kwenda naye Zanzibar ni Amini J Melody.
Jemerod.
Yes.
Unamkubali mwamba huyo?
Jay Melody anaimba fresh.
Hivi unafanya hip hop au unafanya muziki gani?
Mimi nafanya Bongo Flava.
Unaweza kuniambia Bongo Flava ina nini ndani? Kama unaelewa tu. Bongo Flava mpaka ikaitwa Bongo Flava ni nini vipo humu ndani?
Yaani mpaka ikaitwa Bongo Flava. Bongo Flava ikaitwa Bongo Flava kwa sababu ni mziki ambao watu wengi Tanzania wanaupenda. Yeah, na ndo unaoiti sasa hivi.
Wewe upendi gospel?
Gospel napenda, lakini ujue kuna vitu ambavyo unavyovipenda, kuna kingine unakipenda zaidi kuliko hicho kingine.
Kwa hiyo tukipenda sana gospel tunaweza tukasema gospel flavor au gospel bongo flavor.
Kuna gospel flavor pia ipo, lakini sio bongo flavor.
Ila sio bongo flavor.
Haina noma mwanangu. Una management ambao unafanya nao kazi?
Management sina management. Nipo, lakini kuna process ambayo ipo ni private, siwezi nikasema, lakini waamini kwamba nipo na watu ambao wanaweza kunisimamia na nikafanya kazi vizuri.
Ni kweli kila anayefanya mziki anamtazama Diamond, Harmonize na Alikiba? Ni hawa watu ndio wamewekwa mbele sana, ni kweli?
Kwa mtazamo, unajua kila mtu ana mtazamo wao. Mfano kimfano mimi siwezi nikamtazama sana labda Diamond au Alikiba au Harmonize, kwa sababu hata nikimtazama sana haitafika wakati kwamba anaweza kukwambia mdogo wangu umenitazama sana, kwa hiyo njoo sehemu fulani tufanye kitu fulani. Cha msingi wao wametoboa, pambana ili na wewe uweze kutoboa zaidi yao.
Kwani wewe unamtazamaje?
Nani?
Hawa wasanii wewe kwako una watazamaji?
Na watazama ni wasanii wakubwa, wasanii wakubwa na wana brand kubwa, heshima yao ipo pia.
Washikaji wanafanya vizuri lakini
Washikaji wanafanya vizuri, lakini na mimi na imani ipo siku one day na mimi nitafanya vizuri zaidi ya wao.
YouTube unapatikanaje?
YouTube jina langu ASAM Music, napatikana hivyo.
Tutajie yani jinsi ya kuandika jina lako.
YouTube utaandika A mkato, utaandika Sam, alafu utamalizia na music.
Wewe ni raia wa wapi?
Tanzania.
Mkoa gani?
Mlimba.
Mlimba iko wapi kaka?
Mlimba ipo amini, okay, nijirekebisha hapo kidogo. Ni mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mlimba.
Morogoro hii. Okay. Kwa nini Morogoro unafanya sana singeli yani? Ukutazama huko labda.
Haujue kila mtu na imani yake, naweza nikasema kila mtu na mtazamo wake, anaamini kwamba nikifanya kitu fulani naweza nikafika sehemu fulani, na nisipofanya kitu fulani naweza nisifanye kitu fulani. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu, japo singeli ipo kwenye akili yangu, lakini siufuatilii sana, ni mziki ambao siufuatilii sana. Kwa hiyo nimeona imani yangu imenipeleka kwamba Bongo Flava ni mziki ambao utanitoa, utanifanikisha au utanifikisha pale nilipofika.
Ipi tofauti? Ufanye kilimo, ufanye mziki, ufanye mziki, ufanye kilimo.
Yaani utofauti wa kilimo na mziki. Naweza
Umenielewa lakini? Yaani umenielewa?
yani kwamba unataka tofauti kati ya kipi ufanye, yani kwamba kilimo na mziki.
Kwa upande wako nisikilize. Ufanye kilimo, ufanye mziki. Ufanye mziki, ufanye kilimo.
Sijakuelewa bado.
Uko tayari ufanye mziki alafu uje ufanye kilimo, au uanze kwenye kilimo ufanye mziki?
Yaani bora nianze kilimo ndipo nifate mziki.
Kwa sasa hivi tuna shamba tumeliandaa.
Nishafikia huko kwenye shamba tayari, nishafikia sasa hivi nataka nifanye mziki.
Ushavuna.
Nishavuna kila kitu.
Kwa machupa hapa katikati tunaenda kuyaweka sawa.
Yeah, fresh.
Una ngoma yoyote ambayo sasa wanaotazama tunawaaminisha kwa mara nyingine tena, ukiachana na ile kwamba nina uwezo wa kutoa nafasi ya Marioo alafu tukamuingiza Esam?
Ya na ngoma ipo.
Mimi napendaga sana mtu apige, yani ile wanaita kapera, si ndio? Kwa nakupa nafasi nyingine tuondoke.
Asa sijui nianzaje. Nianzaje ila kamwambieni nampenda. Sijui atafilaje, atanionaje akisikia nampenda. Mwenzake moja ikai, wembile ikai, nikimona moyo wangu wote unadunda dunda. Mwenzako moja ikai, wembile ikai, nikimona anapita moyo unadunda dunda. Yes.
E bana, namsogeza mshikaji wetu huyu hapa Esam kwenye Live Talent. Kwa wenetu ambao wanasupport muziki wa Bongo Flava, issue ni hizi tu, utagusa kwenye namba ambazo atazitaji hapa, kama unaweza kuwekeza, unataka kufanya naye kazi, si ndio hivyo mzee wangu eh? Lakini unahitaji pia kumuelekeza mawili matatu kupitia muziki. Mshikaji anasema nafasi ya Marioo ni nafasi ya kwake kabisa, unaiona, si ndio?
Yes.
Marioo alifunga goli jana, ulitazama ile timu Kiba?
Jana sikutazama.
Lakini kirudiwa unaweza kutazama tena, kirudiwa.
Kama yani wakifanya marudio labda Simeshashutiwa. Labda kipindi kinatakiwa labda wakirudie labda naweza nikaangalia.
Baada ya kutoa track yako ya kwanza, ili ni swali la asili sana. Liliongeza nini yani kwako baada ya track ile ya kwanza tu?
Yani baada ya track ya kwanza niliamini kwamba unajua ukishafikia stage ya kutoa kazi na watu wakaiangalia wakaiona ipo fresh, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa mimi hapa underground nimepiga hatua, umeona, mpaka nafika leo hii hapa nimepiga hatua kubwa sana, na imani yangu ipo siku na mimi one day hivyo.
Swali la mwisho kabisa ili ambalo nataka nikuache sasa. Kabla ya kufika Morogoro ukiwa unatoka Iringa. Ushakwenda Iringa?
Hapana, sijawahi kwenda.
Basi tuanzie, umezaliwa Morogoro?
Yes.
Kutoka Morogoro mpaka hapa tulipo sasa hivi Dar es Salaam, mikoa mingapi unaivuka hapa katikati?
Hamna mkoa unaovuka.
Kweli?
Yes.
Kwa Morogoro Dar.
Yeah.
Narudia tena, kutoka Morogoro mpaka Dar, mikoa mingapi unavuka?
Hakuna mkoa unaovuka.
Umesoma wapi kaka?
Naam.
Umesoma wapi wewe?
Mimi nimesomea Morogoro.
Mlimba hiyo.
Yeah.
Kwa kina Vandesele huko.
Yes, huko huko.
Emfikiria kweli, hamna mkoa tunauvuka kutoka Morogoro mpaka Dar. Hatuvuki mkoa unaitwa Tanga labda.
No, hapana.
Ah, kweli? Wapi hapa Mtwara labda?
Hapana.
Pwani?
Hapana.
Ila tunavuka wilaya inaitwa Chalinze.
Hapana.
Ah, wewe umezaliwa Morogoro kweli?
Yes.
Tukutane kipindi kingine. Bana, hii hapa ni Live Talent moja kwa moja kutoka CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.